Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Natamani sana nisiwe na maneno mengi, lakini wacha nione itakuwaje. Napenda kuifagilia ruqya sharia, napenda kuifagilia ruqya ya sheria. Tukisema ruqya maana yake uganga, lakini uganga unaotambulika na Uislamu. Ruqya inasomewa kwa maradhi yoyote yale, yoyote tu, maradhi yanayoonekana na hata yale ambayo hayaonekani, mtu anatakiwa afanyiwe ruqya. Sasa ruqya ilivyo, unatakiwa ukisoma ruqya, kuna baadhi ya aya zinapendeza kurudiwa rudiwa. Kwanza kabisa munaanza kufanya ruqya kwa kumnuiza mgonjwa, na wewe unayesoma kutiania, na nyote muwe na udhu. Kisha utasoma Suratul Fatiha mara 7. Kisha utasoma Suratul Baqara Alif Lam Mim mpaka aya yake ya 5, utaisoma nayo mara 7. Ukifanya hivi mgonjwa anapona. Kisha utaruka, utakuja aya ya 102 katika Suratu Baqara ambayo inaanzia pale wattabau ma tatlu shayatin. Hii aya moja tu utaisoma mara 7. Kisha utakuja Baqara aya ya 163 mpaka 164 utaisoma mara moja. Itaanzia hapa wa ilahukum ilahun wahidu, na hii bila shaka inaanzia juzu ya pili hapo ushaingia. Utaanzia aya ya 164 aya hii utaisoma mara moja. Kisha utaingia ndani ya Suratu Bakara tena utasoma Ayatu Kursi. Hii Ayatu Kursi hii utaisoma mara moja, ni aya nzito hii. Hii ilishuka na malaika 30 Sheikh Abdallah, lakini ile Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80,000. Kisha kuna aya nzito utaisoma mara moja, Amana Rasulu 285 mpaka 286 utamalizia mara moja. Aya hii Amana Rasulu uzito wake haikushukaga ardhini wala mbinguni. Huko Sidrati Muntaha Mtume ndo alikutana na vitu vizito hivi. Kisha uingie katika Suratu Ali Imrani, aya nzito ya tauhidi ambayo itakuwa aya ya 18 mpaka 19 mara moja, shahidallahu annahu la ilaha illahu mpaka mwisho wake. Hapo mgonjwa umemshika kichwa, ameelekea kibla, na mdomo wako umeelekea sikio lake, na sauti yako iwe nzuri ya kupendeza na iwe ya juu kiasi. Uje katika Suratu Araf kuanzia pale inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam. Aya hii utaisoma kuanzia 54 mpaka 55 mpaka 56 mara moja. Kisha utakuja katika Suratu Araf hiyo hiyo utaanzia pale wahaina ila Musa 117 mpaka 120 mpaka 122. Hii utaisoma peke yake mara 7. Alafu kuna kipande utakirudia wa ulqiya saharatu sajidina mara 70. Pale hizi ni aya hizi, utamkuta mtu ile sihiri yake hapo lazima atapike akifika sehemu hiyo. Rudia mara 70 usichoke. Wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya. Watu wengi wanafanya ruqya lakini hawatekelezi hizi idadi. Uwe na subira, na ndio maana tunasema si vibaya mtu kulipwa kupitia ruqya, kwa sababu ni kazi, yani ni kazi uache kazi. Na ndio maana watu wote wanaokuja huku tuwafanye ruqya si kwamba hawajui, wanajua, lakini si kazi yao, kwa sababu ni kazi uache kazi. Unaweza kumsomea mtu mmoja lisaa na pengine si lisaa ikawa ziada, lakini ukifuata utaratibu inakurahisishia kwa sababu anapona.
Lakini pia utakuja waqala firaunu utuni bikulli sahirin, hii katika suratu Yunusu, utaanzia aya hii hapa 79 mpaka 82. Aya hii utaisoma mara 7. Alafu kuna kipande chake kidogo, inna Allaha sayubtiluhu, uisome mara 30. Fanya hivi utaona heri yake. Njoo katika sura Taha kuanzia aya ya 65 mpaka 70, isome mara 7 kuanzia pale qalu ya Musa imma antulqiya mpaka mwisho. Halafu kuna kipande chake kidogo utakirudia mara 15 Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Kisha utakuja tena aya hizi katika suratu Muminun kuanzia aya ya 115 mpaka 118, unaisoma mara moja tu kuanzia pale ya fahasibitum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Kisha njoo anza suratu Swafati aya ya kwanza mpaka ya 11, inna khalaqnahum min tinin lazibe. Ina siri nayo hii, isome. Halafu ukisoma isome mara moja. Halafu njoo tena katika suratu Ahqaf kuanzia aya 29 mpaka 32 mara moja, kuanzia pale wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni. Halafu kuna kipande chake ya qauma najibu da'i Allah, ya qauma najibu da'i Allahi, hii utaisoma mara 7. Hii utaisoma mara 7. Si nilishakwambia haya hizi nzito, pengine na hii maiki ilikuwa ina jini, sasa jini ashaona hizi habari zingine hizi. Wewe wacha tu shauri zenu, mpaka maiki inadondoka Qurani hiyo. Haya, kisha njoo katika Suratul Rahman. Ar-Rahmani kuanzia aya ya 33 mpaka 36 mara moja. Kisha njoo katika Al-Hashri, Suratu Hashri ndio ile lau anzalna kuanzia aya 21 mpaka 24 mara moja. Kisha njoo Suratul Jinni aya ya kwanza mpaka ya 9 mara moja. Suratul Jinni ndio hiyo qul uhiya ilayya. Kisha njoo Suratu Ikhlas. Ikhlas isome yote mara 7. Isome yote mara 7, qul huwallahu. Jamani narudia tena Ikhlas ni qul huwallahu. Lakini mtu mmoja aliambiwa, shekhe, tupe mwongozo wa dua. Anasema basi tupate Ikhlas 2 na qul huwallahu 1. Mara 7. Kisha njoo Surat Al-Falaqi yote mara 7, qul a'udhu birabbil falaqi mara 7. Kisha njoo Suratu An-Nasi isome yote mara 7, qul a'udhu birabbin nas. Ukimaliza hapo ushamaliza uganga wako wa sheria, ushapata thawabu, mgonjwa ashapata thawabu, na hatimaye mgonjwa atakuwa amepona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.